Na mvulana mmoja yatima kutoka kaunti ya Kakamega ambaye alijipatia alama ya B kuondoa au B- kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2021 yungali kujiunga na chuo kikuu kutokana na changamoto za kifedha. Ndoto ya Duncan Lukangu kujiunga na chuo kikuu cha Egerton kinaonekana kugonga mwamba baada ya kukosa karo.
Kutana na Duncan Lukangu. Kama hautampata akiwalisha ng'ombe wa majirani, utampata kwenye mashamba akijibidisha kujikimu kimaisha. Yapata mwezi mmoja tangu wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE kujiunga na chuo kikuu. Duncan Lukangu, yatima kutoka kijiji cha Shitoto, Mumias Mashariki, yungali nyumbani akijihusisha na vibarua angalau kujipatia chakula cha siku baada ya kukosa karo kujiunga na chuo kikuu. Lukangu ambaye ametoka katika familia isiyojiweza anasimulia masaibu yake yanayomnyima nafasi ya kujiendeleza kimasomo.
I was supposed to join at Egerton University on 22nd August 2022. Mara kwa mara nimekuwa nikirudishwa nyumbani kama bado niko shule ya upili, nakaa nyumbani mwezi mzima, tena narudi huko, tena wananifukuza. Tena mara ya pili nikirudi nyumbani naanza kustruggle na mambo ya ng'ombe, mambo ya nini, mambo ya ukulima, mimi mwenyewe tu kutafuta moja na mbili ili niweze nikarudi shuleni kusoma.
Mamake Jimas Naswa amesema licha ya bidii aliyofanya kufikia sasa hajafanikiwa kupata karo kwa mwanawe.
Imekuwa ni na changamoto katika fees. Wiki moja watoto wako nyumbani, wiki mbili shule, wiki mbili nyumbani. Na chenye kimekuwa kikinisaidia sana, zingine na uzako mti, wanakuja wanachukua kuni, mtoto anasomako mwezi mmoja tena anafukuzwa.
Mtoto huyu kusoma ni shida. Kusoma kwake kibahati bahati angemaliza zamani sana, lakini sasa shida ndio ilifanya narudia narudia narudia, nafukuzwa na kaa hapa nyumbani tu, hana msaidizi.
Familia hiyo sasa inatoa wito kwa wahisani kujitokeza kumsaidia kijana huyo. Pauline Nasimiyu, Darubini Wikendi.